Mithika.
Serikali yetu ilikuwa ya
Ulituambia wewe ndio ulitafutia Mithika Linturi kazi, ukatafutia Japhet Koome kazi.
Yes. Yes.
Unajua aliingia hata kabla wewe uingie kwa kiti.
Hapana. Koome alikuwa Kiganjo, wewe hujui, huna habari. Koome alikuwa appointed Inspector General saa ile Mutyambai ameresign kama tuko kwa ofisi. Wewe una habari, umechelewa.
So Gachagua, asking questions, Gachagua, you should be very wise, especially if you are a journalist or young journalist or a blogger mwenye umepata opportunity ya kuuliza Gachagua swali, you must think twice. And when it comes to question, me, I would, if I were me, it's also good to ask questions zile normal, because there is no way you can win this guy, you know very well. I don't say that he is so bright or he is so okay, but whether he lies or he talks the truth, definitely he must find a way of giving you a, whether a fake question or something that is not okay. So you must find yourself, huyu jamaa amekujibu tu swali, maybe hajajibu venye ulikuwa unataka ama hajajibu venye ulikuwa umeuliza or something of that sort, but yeye amekujibu whether he has said the truth or not. So for you, so that you usionekane ukiwa nini sana, because some of them, they get embarrassed. And also it's also good to get the deep about the questions. Unakuwa in a deep, unajua nini unauliza, because most of them wanakuwa embarrassed in the middle of the conversation. If you listen yesterday conversation between Gachagua and the medias in the Meru, because it was in the Meru, and of course utasikia tu those journalists, they don't have the context of whatever they're asking, because politics, you might think Gachagua and Ruto, they are big enemies, but they aren't. It's only that they had a misunderstanding and disagreement little here and there. But of course kuna vile tu utakujua huyu jamaa atakujibu hivi. So Gachagua ukimuuliza swali, of course he cannot allow you to win, whether he said yes or not. Na akijifunga anajua vile atajifungua, whether with the truth or lies. So if you are bloggers there or any journalist na you know very huyo anawezako na akina Kaikai and other journalists from Citizens wenye wanajua, but it's not easy. It's not easy anyway. He was there yesterday and he had the conversation. Let's hear whatever he discussed with this journalist and some of the questions wenye waliuliza pale when he met the bloggers at Meru County. And you yourself, you would get whatever I'm trying to mean, that sometimes ni vizuri sana kujua whatever you're asking and know what are you saying, what are you, this guy is very genius when it comes to answering questions. And what I'm saying, whether he's talking the truth or false, because I don't mean that all the time he's talking the truth. Sometimes hata kuna swali unaweza ulizwa ukute ulijifunga na vile ulisema, but of course lazima ujinasue because you're on the camera. You have to ensure at least umejinasua, right?
Umetuambia wakati wa Uhuru serikali ilikuwa sawa. Wewe mkiwa na Rais William Ruto mlizunguka Kenya nzima mkisema Uhuru ndiye ameharibu uchumi wa Kenya na anafaa kwenda na rafiki yake marehemu Raila Odinga.
Ni kweli.
Sasa Uhuru ndiye amekuwa mzuri sahi.
Ni kweli. No, tunasema in comparison, unajua lazima tufanye comparison. Sisi tulikuwa tunaona Uhuru ameharibu, na kwa sababu Kibaki alikuwa amefanya vizuri zaidi. Sasa tukalinganisha ya Kibaki na Uhuru, tukaona kama Uhuru amelemewa, tukaona tumbadilishe, tuweke Ruto. Hiyo ndio makosa tulifanya, na tunaomba msamaha, kwa sababu mtu alikuja na Biblia na uongo mingi na ulimi mtamu, akatuambia atatuweka pesa kwa mfuko. Kufika ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa through taxation. Akasema bottom up, akasema mtu ya bodaboda atasaidiwa anunue Sienta, mtu ya Sienta asaidiwe anunue Nissan, mtu ya Nissan asaidiwe anunue bus. Ati ile hoka ile mtu ya kuuza rejareja atasaidiwa akuwe na kiosk, ati mtu ya kiosk atasaidiwa akuwe na duka, ati mtu ya duka atasaidiwa akuwe na mini supermarket, ya mini supermarket atasaidiwa akuwe na supermarket. Sasa hii watu yote tulidanganywa, hakuna mtu wako na chochote. Watu ya bodaboda, hata bodaboda imepanda, spares imepanda, wameenda hasara kuliko vile walikuwa. Watu ya duka ushuru umepanda. Hii mtu alitudanganya sisi yote, na sisi tunaomba msamaha kwa Wakenya, lakini tunasema kufanya makosa si mbaya.
Ungekuwa kwa serikali saizi kama naibu wa rais, ungekuwa unaongea maneno unaongea, na mbona hukuongea wakati ukiwa naibu wa rais?
Wewe labda unasahau historia. Niliongea nikiwa ndani. Mimi nilipinga finance bill, nikasiku Ruto ameua Gen Z, Amewateka nyara. Nikiwa deputy president, nimeita press conference Mombasa, nimemwambia.
Kuna siku ulisema katika mkutano wa kisiasa ya kwamba kuna siku uligongea Rais William Ruto meza na karibu umpige slap. Katika hii serikali mnaunda, ungetaka wewe ukiwa rais, naibu wako akupigie meza ama athubutu kukupiga?
Mimi siwezi pigia rais meza kura, lakini mimi naweza pigia mwizi na muuaji. Kama wewe unaua watoto, nitakosa kugonga meza namna gani? Wewe nakwambia hapana ua watoto, nasema nitaua. Nagonga meza.
So unasema Rais Ruto sio rais wa Kenya?
Nasema mimi sikupigia rais meza, nilipigia mwizi na muuaji.
Ambaye ni nani?
Sasa hiyo utajijazia, si wewe umesoma?
Hii ndio sababu moja ulifukuzwa kwa kiti?
Mimi sijui. Mimi nilifukuzwa kwa sababu nilikataa mauaji. Na nilimwambia Kindiki, nikamuita. Siku tumeenda National Security Council, akapitisha tuue watoto. Ati kwa sababu wanapiga kelele mambo ya finance bill. Nikamwambia rais, tusiue watoto. Wewe ni mzazi bwana. Wewe ni Mkristo, hii ni watoto ya mtu. Mbona unataka kuua watoto? Sema wewe Kindiki kwenda fanya kazi. Nikatafuta Kindiki nikamwambia, ndugu yangu, usipate damu ya hii watoto, itakuhangaisha. Usiue watoto. Akasema rais amesema, mimi lazima niseme, nifanye vile rais amesema. Mimi nikamwambia kwende, mimi sihusiki na hiyo maneno. Nikatoka nikaenda Mombasa. Mimi siwezi ua watoto. Na hata mtu yeyote akiua watoto tutakosana. Mtu yeyote akipora mali ya Kenya tutakosana. Mimi tulikosana na William Ruto kwa kuua watoto na kwa kuhangaisha watu wetu na kuharibu biashara na kupora Kenya na kufilisisha watu wa Kenya na kuharibu kila kitu. Lazima tukikosana.
Inasemekana ukiwa DO ulitumia vibaya chakula cha msaada. Ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi.
Kulingana na katiba, wewe huwezi gombea kiti cha urais kwa sababu ulifukuzwa na bunge.
Nani amekwambia?
Sasa,
nani alikwambia? Katiba gani umesoma?
Gani?
Wewe soma katiba section 75, article 75, alafu usome 99.
Inasema aje?
Ukishasoma 75 inasema, No, chapter 6 inasema kama uko na matatizo ya chapter 6, hutakiwi ugombee kiti.
Chapter 6 inasema aje?
Lakini 99 inasema mpaka you exhaust all the remedies available in law, you cannot be barred from holding office. Lazima niende High Court, niende Court of Appeal, niende Supreme Court. Eh? As long as this matter is before court, Rigathi Gachagua atakuwa kwa debe. Na I want to give you an example. Kuna mtu anaitwa Waluke, alifungwa 74 years jela. Mimi hakuna mtu amenifunga, niko nyumbani.
Impeachment.
No, nakwambia, it's the same thing.
No.
No, nakwambia mambo ya chapter 6. These are all things after chapter 6. 99 inasema, of all the issues in chapter 6, Article 99, as long as you have not exhausted the mechanisms, the remedies available in law, you cannot be stopped from holding public office. So mimi nitakuwa kwa debe.
Mheshimiwa Chief Justice,
Na nimemwambia hata Mama Kawira asijali, atakuwa kwa debe. There's no problem. She should not worry.
Are you the one who is clearing them?
No, mimi nasema ni sheria, sio mimi.
Mheshimiwa, the other The other day, Chief Justice alisema impeached is impeached.
I'm just saying the law. Alisemea wapi? Don't read, unajua nyinyi, kuna vitu naandikwa kila siku. Mimi naonanga watu wamesema Riggy G amesema hii, ngoja video. Ulimuona kwa video akisema nini? The Chief Justice cannot pronounce herself outside the court. Judges pronounce themselves in a court of law when they have a matter before them. Lakini Photoshop ya mtu kuwekelewa maneno, mimi kila siku wananiwekelea ka caption, imesema hii Riggy G. Mimi nasemanga, if you want to know kama nimesema kitu, uulize video.
Kwa hivyo mheshimiwa, unasema you'll be a presidential candidate.
Nimesema nitakuwa kwa debe. I've said so.
Next year.
Yes, next year.
Yes. Yeah. Na mheshimiwa.
Nakuomba kura yako.
Naangalia Wakenya hapa kwenye mitandao, wanasema uliza mheshimiwa Riggy G hivi, kuna ile budget ya Ikulu ilikuwa around 8.5 billion.
Inasemekana ukiwa DO ulitumia vibaya chakula cha msaada. Ni kweli?
Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi na mambo ya Kindiki. Kindiki alikuwa CS Interior. Kama angetaka kuchukua faili yangu na ningemwambia personal number yangu ni 611592. Niliandikwa 1989, 16th January 1989. Hiyo barua alitengeneza fake, ni ya mwaka wa 1997. 1997 nilikuwa DO Kakamega. Barua inasema ati mimi niko DO Laikipia.
Mwaka wa 2001 tulikuwa na William Ruto na Uhuru Kenyatta nikiwa kazini. Sasa utakuwa ulifutwa 1997 na 2001 uko kazini. Si watu watumie akili. Unaona mtu ni profesa, lakini kwa sababu ya kukaa na akina Farouk, akili yake imeteremka, imekuwa kama ya Farouk. Hata kama unataka kufanya forgery ya barua, si utumie akili kidogo. Ujue hii mtu 1997 alikuwa wapi? Wanasema nilikuwa Laikipia. 1997 nilikuwa DO pahali inaitwa Navakholo. 1998, 99 nimekuwa pahali inaitwa Ng'arua, Laikipia. 2000 niko course inaitwa Advanced Public Administration, KIA, Kenya Institute of Administration. Nikatoka hapo nikiwa na distinction. 2001 nimekuwa attached kwa Uhuru Kenyatta kama PA wake. Tumeenda na yeye mpaka December 27, 2002. Saa ile tumeshindwa ndio nimeresign. Sasa utasema mtu alikuwa kazini na Ruto na tulikuwa na Ruto kwa sababu tulikuwa tunasaidia Uhuru. Unasema alifutwa 1997 na 2002 tuko na Ruto tukifanya kazi.
Kama ni uongo, mbona hujampeleka koti?
Ni ya nini? Why do you want me to waste my time? Mimi niko na pesa ya kushinda nikilipa mawakili? Si unawacha ujinga kama hiyo iendelee. Unajua huyu profesa ni mtu sijui ni nini. Unajua ukikaa na mtu ya standard 2 na standard 6, nafikiri ni ile kitu inaitwa osmosis. You know, movement of molecules from high concentration to low concentration. Ukikaa na watu ya standard 2 na standard 6, wanakuleta chini. A whole professor anaforge barua ati nimefutwa kazi 1997, na mimi 1998 niko kazini, 1999 niko kazini, 2002 niko KIA nafanya course, 2001 and 2 niko PA wa Uhuru Kenyatta nikiwa serikalini. Nimetoka baada ya sisi kupoteza uchaguzi 2003. I have no time to answer such nonsense.